Maumivu ninayoyapata, lakini asijue kwamba Mungu yupo ambaye anatenda maajabu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu ambaye ametenda maajabu, na Mwakasege hapa amepona. Kama kawaida yake yeye ni kuruka ruka, ni desturi yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa vile alivyotutendea. Tunashindwa namna ya kumshukuru Mungu, tunashindwa namna ya kumtukuza, tunashindwa namna ya kumsifu, lakini Mungu anajua ndani ya mioyo yetu tumejaa na furaha ya namna gani. Pia nakushukuru sana baba pamoja na mama. Kwanza nigeuke kwa mama, mama mchungaji, naongea na wewe. Nigeuke kwa mama. Nakushukuru sana. Tulipokuwa pale Uhai, huyu mama alikuwa anaumwa, lakini alitenda makubwa sana kwangu mimi. Kila siku asubuhi alikuwa ananiletea maji ya moto. Kwa hiyo nilijiona fahari, nilijiona wa maana. Yaani kila siku ameshika huku kidumu cha maji ya moto, huku kidumu cha maji ya baridi. Kwa hiyo kila siku nilikuwa naoga maji ya moto. Kwa hiyo nilikuwa namuona sana Mungu kupitia mama. Mama kila asubuhi yuko amebeba kikapu, amebeba kila kitu kwenye kikapu kila asubuhi, kila kitu hapo leo. Kwa hiyo nakushukuru sana Mungu. Mungu akubariki mama. Mungu asikuache. Mungu aendelee kukutunza. Kazi yako ni njema. Pia asante baba pamoja na uongozi wote kwa yote ambayo mmeyafanya kwetu. Pia ninashukuru kanisa. Kanisa ninawashukuru. Ninawashukuru sana kanisa kwa yote ambayo mmeyafanya kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kila kitu ambacho mlikuwa mkifanya kwa ajili yetu. Niache. Hapana, niache. Kwa hiyo nashukuru sana kanisa. Wote ninawashukuru. Ninashukuru zoni zote. Siwezi nikatamka zoni ya wapi, zoni ya wapi, zoni zote. Ninawashukuru kwa maombi yenu. Ninawashukuru kwa yote ambayo mmeyafanya. Pia kanisa, ninawashukuru kwa yote ambayo mmeyafanya. Kwa mtu mmoja mmoja ninashukuru kwa yote mlioyafanya. Sauti ya Wokovu ninawashukuru kwa yote mlioyafanya. Ndugu zangu jeshi kubwa, ninawashukuru sana kwa yote mlioyafanya. Neema Kwaya, Mungu awabariki sana kwa yote ambayo mmeyafanya. Yaani kuanzia hata watoto wadogo walifika pale Uhai, waliacha ushuhuda mkubwa sana. Na watu walikuwa na shaka, walikuwa wanasema ni kanisa la namna gani? Pia alikuwa anasema huyo baba ambao anasema naumwa ni mtu wa namna gani? Walipowaona watoto. Ninashukuru wazazi ambao mliwaruhusu watoto wadogo wafike pale Uhai. Bila upendo wenu mngewakatalia watoto wenu, mngesema hawezi kwenda kule, lakini mliwaruhusu. Ninawashukuru sana wazazi pamoja na walezi wa watoto. Sara, sijui ni Sara nachanganya. Mungu akubariki sana. Mungu watoto, Mungu awabariki sana sana. Mungu aendelee kuwakuza katika upendo wake, katika amani yake. Ulionyesha matendo makubwa sana pale Uhai. Na baba nilipokuwa namwambia, yani baba alikuwa anadondosha tu machozi. Akasema watoto wamejaa pale nje. Kwa hiyo ninashukuru sana kanisa. Najua ni kanisa liliwaruhusu hao watoto. Kwa hiyo ninawashukuru sana jamani. Najua mtu kijana furaha na uchungu pia, yani ya kuongea na kwa yapo. Kanisa mbarikiwe sana kwa kujitoa kwa hali na mali. Msingejitoa kwa hali na mali, narudia kwamba huyu baba asingesimama. Tulipokuwa Uhai, tulipoenda kule Muhimbili, hamkutuacha. Pesa zenu zilikuwa zinafika kule, zilikuwa zinafanya kazi. Pale ambapo mlikuwa mnatoa, Mungu aendelee kuwaongezea. Mungu aendelee kuwazidishia kanisa. Mchungaji, Mungu aendelee kukutumia. Ninawashukuru sana jamani. Ni neno moja tu, nawashukuru, ninasema asante. Mimi sina.
Familia nzima inawashukuru. Mtu mmoja mmoja, Mungu awabariki sana.
Amen.
Hamchoki kutembea nyewe watu. Naweza nikaongea mpaka jioni. Mungu awabariki.
Amen.
Pia lingine napenda kushukuru kwa ajili ya msiba ambao tulikuwa nao pale nyumbani. Jamani, asante kwa kuja kuungana pamoja na sisi. Asante kwa kuja kututia moyo. Asante kwa kuja kutufariji. Ndio maana nasema nashindwa hata kuongea. Wakati fulani msingefika kwamba tumechoka, lakini nyie watu hamchoki. Mungu awabariki kwa vitu vyote ambavyo mlileta pale nyumbani. Mungu awabariki. Mungu awazidishie. Asante kwa upendo wenu. Nashukuru. Kama mmoja nimemwacha kumshukuru, Mungu mwenyewe anaendelea kukushukuru, anaendelea kukutukuza ndani ya moyo wako.
Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba ni anamfahamu mke wake vizuri. Aliniambia mimi nitaongea mengi, nitashukuru mengi. Sasa siku alipokuja kushukuru, nikamwambia, alisema tena unipage muda mwingi. Siku ile nikasema, mbona sasa unavyoongea sio ulivyosema utatumia muda mwingi? Akaambia subiri, ngoja aje mama ndo ataongea. Nafikiri anamfahamu mama, alibebesha yote kama familia. Mama, ubarikiwe sana. Tunambariki Mungu ambaye ameweka neema hiyo ya kufanya chochote kilichoonekana kama ni cha maana. Mungu azidi kuwatunza, tunawaombea, tunawapenda kama kanisa. Mungu awabariki sana. Kuna lolote salamu maana mchungaji?
Wakati wa ndoa kuna ahadi moja wanasema, je, katika shida utamtunza mke wako? Tunasema ndio, lakini wakati fulani tunasema kwa mdomo tu, huyu ametimiza ahadi ile. Basi siwezi kusema mengi jamani.
Amen.
Je, utakuwa naye hata katika matatizo ya magonjwa? Ndiyo, huyu ametimiza. Mimi sikuwa mtu jamani. Wakati fulani nilisema naomba rehema kwa Mungu, maana wakati fulani nilimtukana, lakini hakuweza.
Amen. Barikiwe sana. Lakini yeye hakukata tamaa. Kila mara nilikuwa namuona mke wangu huyu hapa, kila mara kwenye maumivu, nigeuze, nifanye nini? Akasema miaka yangu yote kijana wangu, hivi ndio nimekuja kutambua maana ya ndoa, huu mzee. Baada ya kuona huduma aliyoifanya mke wangu, hata nani angefanya hii kazi ya kunigeuza kufanya hivi hivi hivi. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana, lakini nafikiri alitamani amalizie hivyo. Ndio maana hata tunasema usimwache mke wako, mvumilie. Usimwache mume wako, mvumilie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu huvifahamu, lakini Mungu ameweka siri hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi wasimulia mtu ambaye alimwacha mke wake kwa sababu kila akina nini, wakina wifi wanasema, kaka, hebu mwambie huyu atupishe tuongee. Anaondoka, akina wifi wanaongea na kaka yao. Kila mara wifi anakaa tu, dada, hela zipo, hela za kaka zipo, kaka na nguvu, anaenda kule, anaenda kule, anaenda kule, mambo yoyote wanapanga na dada zake na mama, yeye yupo tu, yupo tu. Wakina dada mnatesaga ndoa za mawifi zenu, mnawatesa. Mama wakwe wengine Mama wakwe wengine unakuta tuna hela, msiwatese watoto wa wenzenu. Na wapo vijana wa .com unakuta ni mama mkwe, lakini mdogo mdogo tu. Mtoto wangu simfanye hivi. Sasa yule baba akaparalyze, sima stroke haya ya uzeeni tena, akapigwa stroke. Dada zake wakaja, tunampeleka kwa mabingwa, daktari bingwa ananyanyua simu, daktari bingwa. Wifi hashirikishwi, anaangalia, po mtie, mnaenda naye wapi? Tunaenda naye wapi? Tunaenda naye Dar es Salaam. Tunaenda naye wapi? Tunaenda naye kwa daktari bingwa fulani. Hey, wanasema mtoto mdogo mpime mwisho wa mbio zake. Mtoto huwa anachoka haraka. Wakaenda mwisho, nani mke wake kote anawafuata, yuko hapo hapo, nguo anafua, kila kitu anafanya mke wake. Mwisho wa siku anaanza kidogo kidogo, ase nani, kaka, kesho sitakuwepo, ule mzigo kule natakiwa nifuatilie. Wanaondoka mmoja baada, kaka anamwona nani? Mke wake. Ugonjwa walifikiri utatoka kwa hela ya kutafuta mabingwa, anashangaa mwezi ugonjwa umegoma, mara mwaka ugonjwa wanasema labda sijui huyu aendelee matibabu ya muda mrefu. Naongea na wanandoa kidogo Imetokea baba ushuhuda wake, si unajua tena maneno ya hatukosi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku wale wote walikuwa wameendelea na udhuru, sijui nini, wakatambua wifi ndio yuko, wakaanza kusema mpe simu wifi, wifi pole, maana hawaji tena, wametingwa na mambo yao na familia zao. Walifikiri wanaweza wakaendesha familia zao na wakaendesha familia ya kaka, mwisho wakatingwa na zao kwao. Wakaendelea kule na huku anaendelea, mwaka wa pili unakuja, mwaka wa tatu ndio neema ya Mungu ikamuinua yule baba, akapata nguvu, akasema nimetambua maana ya ndoa. Hii ndoa mtu mwingine anaweza kaja na kutoka, ila wenye ndoa ni mimi na mke wangu. Ilikuwa ni salamu tu ya mama, na haya ni kachumbari tu. Wewe uliye katika ndoa, kaa katika ndoa, tenda yaliyo ya ndoa. Tunajifunza kwa baba zetu. Haya ni mambo ya ushuhuda ya life, sio ya kusimuliwa. Karibu.
Ameomba msamaha kwangu, lakini mimi sikumbuki kwamba eti alikuwa ananitukana, sikumbuki. Lakini yeye sijui anakumbuka, mimi sikumbuki. Kama alikuwa ananifokea, nilikuwa najua maumivu anayoyasikia anayoyapata. Nikimshika sema ngoja nishike vizuri, lakini sikujua kwamba labda nikunifokea, hapana. Nilijua tu yani niko nasikia tu vizuri. Kwa hiyo nimekusamehe.
Kanywe soda. Kanywe soda. Hii nyingine hapo. Kanywe soda. Kanywe soda. Hii ni hekima ya pekee hii. Hii ni hekima ya pekee. Yaani tuwapate wapi wa mama hawa? Kangekuwa kamama kadoti komwe. Ni kweli. Shindwa katika jina la Yesu. Tumia hekima namna hii kuziba mambo yanaendelea safi. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana mama. Ni hekima njema sana. Yeye baba alijisikia hivi, lakini wewe kuona hayo mbele ya upendo ya I love you, hakuna maumivu. Amen. Jaza lawama asubuhi mpaka jioni na mlaumu mwenzako. Yote naweza sikusikia, sikuona, ila niliona baba naumwa. Ndilo hilo. Haleluya.